Unasubiri nini? Anza na neno subscribe ili kila tunapotoa filamu yetu inakufikia mapema kabisa. Unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, unakuwa wa kwanza kupata filamu zetu. Nikuombe, angalia hapo juu kuna neno limeandikwa subscribe. Nikuombe ndugu yangu unaitazama, subscribe. Ukihitaji kujiunga na grupu letu, comment kwenye hii video unayoiangalia, comment neno niunge, mimi nitaiona, kisha nitakuunganisha na hichi kikundi vizuri kabisa bila shaka ya aina yoyote. Naomba nipigie simu namba 0742 31 20 96. Anza na neno subscribe. Hilo ndo la msingi na ndo la kwanza. Pole lakini
Usijali, nishazoea haya maisha.
ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia.
Basi sawa, mimi nikuombe tu uondoke, sawa, isije kukukuta kama ya siku ile.
Haya.
Sawa mama, basi sawa.
Sawa. Haya.
Haya, poa. Basi sawa, bye.
Haya. Haya, kwa heri. Haya, bye.
Haya
Unaweza ukaondoka, nimeshakamilisha kabisa, unaweza ukaenda.
Haya, mganga.
Haya. Simba farasa, pande farasa, Simba farasa, pande farasa, ae ae ae, ni la uganga, chukua mikoba yako uanze uganga. Karibu.
Asante.
Nakusikiliza.
Mimi nimekuja hapo nataka niangalie njia zangu zinaendaje sasa hivi. Mambo naona yamekaa safi sana.
Sawa kabisa. Sawa. Hapa nadhani mambo yako vizuri.
Naona.
Ile dawa niliyokupa ile nyeupe bado unayo?
Wewe Dionisi,
mama.
hamjatoka tu humu ndani?
Ndio mama.
Mbona hamjafagia?
Mama, kidogo tulijisahau, kuna kazi kidogo.
Inabidi mwende shambani, mmemaliza kufagia.
Sawa.
Kaka.
Ndugu yangu Jeff,
Naam kaka.
ndugu yangu, huyu mama unamuonaje mwanangu? Mbona mama anatutesa hivi? Au kwa sababu hatuna wazazi?
Nawaza huenda labda angekuwepo baba, labda haya yasingetokea. Kazi zote zetu, kila kitu, yaani hata hatupumui.
Basi ndugu yangu, twende tu tukalime. Hapa na hapa ameshasema leo hatuli.
Au sema unajua kazi fanyi tu sasa, tafanyeje? Tusogeze maisha.
Tutaweza kulima mwanangu kweli na njaa? Mimi kiukweli unajua na jana usiku sikula. Kweli nitaweza kufanya kazi na hii njaa nilionayo? Yaani nina njaa.
Angalia kazi ya jana ilivyokuwa nzito hadi ndio maana tumechelewa hadi na kuamka yani. Lakini hata alioni twende tu bana basi.
Ndio, bado dawa ninayo lakini ni kidogo kwa sasa.
Sawa. Aya, basi poa. Lakini hiyo dawa endelea kuitumia, maana hiyo dawa ni nzuri sana.
Ndio.
Hiyo dawa ndio inayokusaidia. Na hiyo dawa ndio ya mzimu.
Ndio.
Tumenielewa?
Nikuelewa hapo mtaalamu.
Sawa kabisa. Nadhani hapa naweza nikakuongezea hapo hata kidogo. Sawa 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 sawa. Jini la uganga, chukua mikoba yako uanze uganga. Jini la uganga, chukua mikoba yako. Unaiona hii dawa hii? Kunywa kidogo tu ibakize, kidogo tu. Kunywa kidogo tu ibakize.
Ai, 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 jini la uganga, chukua mikoba yako uanze uganga. Utafanikiwa, utafanikiwa tu.
Nashukuru mtaalamu.
Ndio, mizimu ndio itakusimamia. Unielewa? Cha msingi ni kuzingatia masharti.
Ndio mtaalamu.
Unaweza ukaondoka. Haya. Ai, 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 jini.
Ndugu yangu, tumelima sana. Mimi nafikiri ndugu yangu, labda twende tutafute hata maembe tule.
Na miogo.
Mihogo tutaitoa wapi? Mashamba ya watu ndugu yangu kwenda kuiba. Mwanangu, ukikuta kwenye shamba la mtu unaiba mihogo. Bora hata maembe.
Kakimbia hata maembe.
Mwanangu, mimi nimelala njaa, sijala. Mama haoni, hapo amesema kabisa leo hatuli. Mimi namjua vizuri yule mama. Bora yako wewe naona nakupendelea pendelea kidogo, lakini mimi kama vile sijui nishamfanyaje, yani sielewi.
Kaka, unakumbuka juzi vile viazi? Aliniambia nile mwenyewe, nilikutunzia tu na usije ukamwambia kama sikulikula, kwa sababu aliniambia nile mimi.
Lakini huyu mama nilishamkosea nini lakini mimi?
Yaani ndugu yangu nakuhurumia sana.
Poa, kwema?
Kwema zako kwenu
Salama za huko?
ni nzuri, mama mzima
Mzima.
wote,
Wazima wote, si huko kwenu?
sisi wazima. Shogangu, umguu wa wapi tena?
Naenda kwa Denisi.
Enda kwa Denisi. Kila siku Denisi, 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 wewe wa nini? Yaani ulivyo mzuri hivyo kweli unaenda kwa Denisi. Denisi mwenyewe mchafu, anatia kinyaa, havai hata ndara, yaani yupo yupo tu aeleweki. Sijui unaenda kufanyeje huko, au umerogwa nini?
Shogangu wewe acha tu. Nishakwambia Denisi mimi nampenda sana. Sijarogwa wala nini. Ninampenda sana yule kaka. Alafu nampenda jinsi alivyo. Mnasema ni mchafu, mbaya, anatia kinyaa. Nampenda hivyo hivyo. Na nishakwambia.
Ila ameaja ukakimbia maembe.
Tukikutana, sitaki unitukanie mpenzi wangu.
Mimi utanikuta pale pale babani pale njia panda. Utaleta maembe tu alafu ndo twende nyumbani. Mimi nimechoka bana.
Yangu tujikaze tu.
Wewe umelima kuanzia huko hadi huku tena, alafu nakula tu lishibu watu hata tulime tu kidogo, alafu yeye atajua na yeye bana.
Au tukae tu ndugu yangu. Pumzike kwanza.
Au tushinde huku huku.
Mimi nasema utafanyaje? Tulime tu ndugu yangu.
Mimi kaka hamna, mimi nimechoka.
Lakini haya yote najua baba angekuwepo angalau angetusaidia.
Na shule tungeenda. Sasa hivi hata shule hamna, tusomi kazi tu. Mama ukimwambia shule hataki.
Yangu bora na wewe unaiwazia shule. Mimi nilishakata tamaa kabisa. Yaani hata wazo nishalitoaga kabisa la
Awe kaka mnalima lima mimi bana, mimi nimechoka.
mimi mwenyewe nimeshachoka.
Mimi hamna, mimi kama ni kulima mimi nimekomea hapa.
Kweli na mimi ngoja tu nikae kwanza. Choka ndugu yangu.
Na hata muda wa kutunulia kaishawaambia tununulia hata nguo tubadilishe hamna. Tutakuwa na
Uwe.
Mpenzi wangu mchafu, sijui avai ndara, sijui nini, sitaki.
kaka alikuwa anashindia nguo hizi hizi kila siku.
Tutakuja kugombana, nishakwambia.
Kia shogangu, nikutafutie mwanaume mzuri, uache na huyo Dennis, huyo ni mchafu. Nikutafutie wanaume handsome boy, Wazuri, wanaume wenye pesa zao, wenye magari yao, vijana wako vizuri, hata ukiwaangalia wewe mwenyewe unasema ah, kumbe waga nimechelewa hapo kwa Dennis hapo, nilikuwa nimerogwa vipi?
Kila rafiki yangu nikushauri, achana na hao wanaume zako wenye pesa. Mwanaume mwenye pesa atakutumia siku mbili tatu, atakuacha. Utamwacha na pesa zake na magari yake,
Mimi hapa nilikuwa na wazo.
Unaweza gani kakaangu?
Unajua kiukweli na sisi tumeshakuwa watu wazima.
Ndio.
Nilikuwa nataka nioe. Lakini ninavyomuona huyu mama ndugu yangu, kweli anaweza kaniruhusu kweli nikaleta mwanamke hapo nyumbani?
Na hata akikuruhusu huyo mke atateswa mno, kama sisi tunateswa hivi na ni watoto wake. Je, wewe sasa huyo ukimleta mke wako ambaye sio mtoto wake atamfanyaje? Jipa, yani sijui. Wewe kakaangu napenda wewe sana kwa sababu hata ukiangalia umri wako umeenda, nipate shemeji. Lakini yale mazingira hapa nyumbani sio rafiki, tutafanyaje sasa? Tuvumilie, tukaze.
Hivi kweli vijana wote wanayapitia maisha kama ninayoyapitia mimi? Na kwa nini Mungu ananipa wakati mgumu hivi mimi?
Kakaangu vumilia.
Ndugu yangu, kiukweli sijui. Ninachokiamini, kila jambo Mungu huwaga na makusudi yake. Lakini tangu nianze kuishi maisha ya kujigundua kwamba naishi maisha ambayo sio.
Je, sawa. Ukirudi kwenye Biblia kwa mtu mmoja anaitwa Ayubu. Ayubu aliteseka sana. Na sidhani kama kwenye ulimwengu kuna mtu ambaye ameshateseka sana kama Ayubu. Aliteseka miaka mingi, akakata tamaa.
kisha wanakuacha unalia peke yako. Mwanaume aliye sahihi ni yule ambaye yupo kwenye hali ya chini, maskini, ambaye utatafuta naye, mtatafuta pesa wote, mtazipata pamoja. Hata akitaka kukuacha lazima moyo msute, kwa sababu mmetafuta wote. Ila mwanaume ambaye unakuta ana kila kitu, kukuacha anakuacha tu, anakubwaga bila kujali. Kazi kwako.
Kumbe hivyo. Koma, nenda.
Lakini mwishoni alifanikiwa zaidi ya mara ya kwanza. Na siku zote kuna msemo unasema, wazungu wanasema, kusikia sehemu moja wanasema kwamba no sweat without sweat, yani hamna kitu kizuri bila nini, bila jasho.
Sawa sawa.
Acha tupitie haya, na hamna kitu kizuri ambacho kinatoka pazuri. Vitu vyote vizuri na kuja kuangalia wote waliofanikia wametoka kwenye maisha magumu. Kwa tujipe moyo, tupambane, huenda Mungu katupa haya maisha, kuna kitu mbele kizuri katuandalia kakangu. Tujipe moyo.
Ni kweli unachokizungumza ni kweli, maana niliwahi kusikia mtu mmoja ananiambia siku zote ukiona mabaya yanakusonga basi utarajie kuna mema yanakuja.
Ye mwana wa
Lakini ndugu yangu, naona kama yamezidi.
Hapana, tukaze moyo.
Kuna kijana mmoja nilikutana naye juzi, nikawa na tunapiga story, aliniambia hivi nianze kutumia hata bangi, nikivuta bangi itanionyesha njia, itanisimua, nitaonekana ni kijana mchapakazi, kama ni kazi nitachapa kweli. Lakini sikuhitaji ndugu yangu kuanza kuingia kwenye makundi, ila haya huwa yapo. Ukishindwa kuvumilia kupiga moyo konde, unajikuta kweli umeingia kwenye hayo mambo.
Kaka, tutaongea jioni, yani mimi na njaa.
Karibu karibu kijana. Ai ai ai, jini la uganga.
Upande farasa, ekisimba farasa, upande farasa. Karibu kijana, karibu, karibu, karibu. Mganga mganguzi.
Tufanyeje? Tukatafute maembe
Twende tuwe maembe, ila mimi sipandi juu ya mti bana. Wewe utapanda kwa hiyo. Mimi nimechoka yani tumbo.
au turudi tu nyumbani?
Sasa narudi kufanyaje tu?
Tufanye kitu kimoja, twende tumuite dada, tumwambie atuibie chakula,
Dada. Tena kweli.
maana yule mama namjua hana chakula kabisa. Ndugu yangu, unasubiri nini? Anza na neno subscribe ili kila tunapotoa filamu yetu inakufikia mapema kabisa. Unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, unakuwa wa kwanza kupata filamu zetu. Nikuombe, angalia hapo juu kuna neno limeandikwa subscribe. Nikuombe ndugu yangu unaitazama, subscribe. Ukihitaji kujiunga na grupu letu, comment kwenye hii video unayoiangalia, comment neno niunge, mimi nitaiona, kisha nitakuunganisha na hichi kikundi vizuri kabisa bila shaka ya aina yoyote. Naomba nipigie simu namba 0742 31 20 96. Anza na neno subscribe, hilo ndo la msingi na ndo la kwanza.